Ah, this is Solomubaite here once again, and I'm here to do a prank to my friend by the name George Kiremi. Wengi tunamjua kama Kirongi. And leo tunataka tumpigie simu with my friend David, tumwambie hata hiyo simu anatumia sio yake. Tuone, tunataka kuona reaction yake ama kusikia reaction yake itakuwa namna gani. Ungana na sisi tukuletee hii prank na ndio utapenda.
Hey George, habari yako? Naitwa David kutoka Nairobi, lakini kesi yako ni from Soboiga Police Station. Kesi yenye imekuja hapa ni from Soboiga Police Station. Sasa naona kuna laini inatumika kwa simu yako na inakuja George Kiremi. Hiyo simu tumekuwa tukitrace for the past 4 months na iko na kesi na tunaona wewe ndio the beholder wa hiyo simu. Simu. So tunataka kufuatilia tujue umetoa wapi hiyo simu, cause iko na kesi kubwa sana. Iko na kesi ya wizi. Katikati ya hiyo wizi kuna mtu mwenye ameaga. Sasa tumekuwa tukifuatilia. Naona uko Makutano, Meru. Unaweza patana police station kesho? Eh. Tutapatana saa ngapi? Nani alikuzia hiyo simu? Eh. Okay. Ni mtu wa huko karibu? Okay, kwa sababu usipokuja kesho police station, saa nitaandika barua, ni mimi nitakutafuta. Kwa hivyo kesho by saa 4 ukuwe Soboiga police station. Sawa sawa? Ukuje Soboiga police station. Hapo ndio utafanyia kesi yako, ama kama hutafuatilia sisi wenyewe tutakutafuta cause tuko na details zako zote. Unaona najua mpaka mahali uko. Unaona najua mpaka mahali uko. Kwa hivyo nitakutafuta mpaka mahali uko. Haya. Kuna mtu ako hapa anataka kukuongelesha.
Kirongi, hiyo inaitwa prank. Na ukitaka ukuje police station tukufunge. Eh. Sasa okay, mwenye afisa tuko na yeye aelewi unasema ni.
Ongea Kiswahili.
Afisa ajui unasema nini na ni yeye amekushtua. So you made our night and many Kenyans will celebrate. Na hii ni prank kutoka kwa Solomubaite channel. Na tumekunasa. Eh. Ah, fiti. Good night.